Leo majimbo mbalimbali nchi nzima tumeanza mchakato wa kuwatafuta wagombea kura za maoni, kupata wagombea wa ubunge kwa maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Lakini vile vile mchakato wa kuwapata wagombea udiwani unaendelea, madirisha yameshafunguliwa na milango kwamba sasa tunaendelea na mchakato wa kuwapata madiwani wetu. Wako kwenye zoezi la kuchukua fomu kwa siku 3 na tutaendelea na michakato hiyo. Na ninaposema ubunge ni pamoja na baraza la wawakilishi upande wa Zanzibar, ni pamoja na wabunge wa viti maalum. Mchakato unaendelea.
Ni idadi ya watu wangapi ambao wamechukua fomu kwenye ngazi ya urais lakini pia kwenye ngazi ya ubunge, na ni wangapi pia ambao wamerudisha kwenye ngazi hizo mbili?
Ngazi ya urais mchakato bado unaendelea. Wapo kwenye hatua za kutafuta wadhamini. Kwa hiyo mpaka sasa hatuwezi kusema ni wangapi wamerejesha fomu kwa sababu wao bado wanatafuta wadhamini kama tulivyotangaza kila kanda. Kwa hiyo mpaka dakika ya mwisho, tarehe za mwisho zitakapofika, ndio tutajua ni wangapi wameweza kurejesha fomu. Lakini waliotia nia ya kugombea urais walikuwa 11, mpaka sasa 8 wameshachukua fomu, wameenda kutafuta wadhamini. Lakini kwa upande wa wabunge tutawafahamu baada ya zoezi hili sasa kukamilika.
Lakini kuna baadhi ya majimbo mmeongeza muda ikiwemo Ngorongoro, Monduli na mengine. Nini sababu ya nyie kuwafanya mpaka mkaamua kuongeza muda katika majimbo hayo?
Kuna majimbo ambayo huenda wagombea waliojitokeza, tathmini yetu ikaonyesha kwamba wanahitajika kuendelea kutafutwa wengine wa ziada ili tuweze kuwa na timu ya kuwashindanisha ndani ya chama chetu. Kwa sababu lengo tunataka tuwashindanishe wanachadema wote wenye uwezo ili hatimaye tupate mmoja ambaye atapeperusha bendera yetu. Kwa hiyo sio tatizo, kwa sababu huu bado ni mchakato wa ndani, na hata sisi tunaopitishwa kwenye mchakato wa kura za maoni, mwisho wa siku katiba yetu inasema chombo chenye mamlaka ya kuteua mgombea ubunge ni kamati kuu ya chama.
Ningependa kufahamu ni lini rasmi, lakini pia kamati kuu ni kitu gani hasa itaenda kufanya baada ya michakato yote hii.
Tutaanza vikao vyetu tarehe 25, tutaendelea mpaka mwisho wa mwezi huo mchakato wote. Hatimaye tutatoka na mgombea urais, tutakuwa na wabunge, tutakuwa na wagombea wa nafasi za urais Zanzibar. Tutajua pia tutakuwa tumeshahitimisha ushirikiano wa vyama na vyama wenzetu.
Unazungumzia masuala ya ushirikiano na vyama vingine, ukizingatia wakati huu ambapo msajili wa vyama amesema kwamba kwa sasa hivi hakuna taarifa yoyote ambayo ameipata yeye kuhusiana na ushirikiano ambao mnatarajia nyinyi kuufanya. Unadhani katika hii ni kwa namna gani ambavyo inaweza ikawezekana?
Tumeona vyama vingine vimeshateua mgombea wa CCM kuwa mgombea wao, na sio aibu, wametangaza hadharani. TLP wameshateua mgombea wa CCM kwamba ndio mgombea wao. UDP wametangaza juzi wanamuunga mkono mgombea wa CCM, na sisi tunazungumza, viko vyama vinaweza vikamuunga mkono mgombea wetu, na sisi kama chama tukamuunga mkono mgombea wao bila kumpelekea msajili taarifa, kama ambavyo UDP na TLP hawajampelekea taarifa ya kuunga mkono mgombea wa Chama cha Mapinduzi.